Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi tena nyingine ya kutufikisha madhabahu hii ya ukombozi na urejesho kwa siku ya leo. Pia napenda kumshukuru mtu wa Mungu mbeba maono kwa mafundisho anayoyatoa, hakika Mungu anamtumia. Alhamisi na Ijumaa, Alhamisi tulikuwa na operation ya kupiga wachawi na Ijumaa tulikuwa na operation hiyo hiyo ya kupiga wachawi na kuombea vitu vilivyopotea. Mimi nilikuwa nimesahau kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa nimepoteza, lakini kupitia yale mafundisho ambayo alifundisha Ijumaa nikakumbuka kuna yapata miaka miwili iliyopita, ni mwaka juzi, ni safari tatu napoteza pesa ndani na tukiwemo sisi tu wawili, na wakati ninatunza hamna mtu anayeniona, na tumo ndani wawili ila hamna mtu anayeniona, lakini pesa zinapotea. Nikawa najiuliza, ina maana wakati natunza kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ananiona? Mara ya kwanza nilipewa pesa kama 100,000 kwa ajili ya kutunza, kwa ajili ya kazi. Nilipokuja kuomba nilikuta 90,000, 10,000 haimo. Nikaanza kuwaza nani kaichukua hii pesa? Nikamwambia mwenzangu, alinigeuka akasema wewe pesa umeitumia, wakati sijaitumia hata kidogo. Safari ya pili tena nikapewa 40,000 nikatunza. Siku tatu ya nne naenda kuchukua ile hela nakuta 10,000 haimo, 30,000 ndio ipo. Na penyewe alibaki mwenzangu kunilalamikia kwamba we pesa ninakupa lakini pesa unazitumia, lakini mimi sikuchukua hata shilingi 10. Safari ya tatu nilipewa tena 40,000 nikakuta 30,000, 30,000, 10,000 haipo. Sikumwambia mwenzangu sababu niliwaza nikimwambia pengine atasema sasa pengine labda natuma nyumbani au nafanyia mambo yangu. Nilichokifanya nilienda kufanya kazi kimya kimya, nikaja nikairudishia ile pesa ili nisimwambie na asijue. Lakini nikabaki sasa kujiuliza ni kitu gani kinachobeba pesa ndani, na tumo sisi tu wawili na ninatunza nikiwemo peke yangu, lakini nakuta pesa zimepotea. Ni nani anayezichukua? Lakini mtu wa Mungu alipofundisha hiyo Ijumaa, nilimshukuru Mungu. Hakika Mungu anafanya kitu ambacho kipo, na ukiona somo linafundishwa madhabahuni basi hilo lilikuwa ni la kwako. Mtu wa Mungu nashukuru sana. Barikiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi pia na vitu viwili vya kushukuru na pia na ushuhuda. Nashukuru Jumapili mtu wa Mungu alifundisha juu ya mahusiano ya kazi. Na ame kweli Mungu nimemwona katika njia hiyo. Kuna wageni walikuwa wamekuja hapa Jumapili ambao nilitokea huko. Sasa nilishukuru Mungu kwa sababu nilitokea huko walikuja. Yaani walinikera wakati wa kuchomoka kule, kila siku wananifuatilia. Wanakuja wananihubiri wakati nimeokoka. Sasa nikajiuliza, sasa nimeacha nini? Akasema wewe umeokoka, umekosea njia. Sasa nashukuru kwa mahusiano yale na wenyewe waliokuwemo, ni kama wageni, walikuwa kama wageni wangu. Kwa sababu nilichomoka kule nikajua Yesu ameniokoa. Kweli jambo hilo mpaka niona nywele zimeruka, nikasema kumbe hawa ni wageni ambao wamekuja kusikia kama walivyokuwa wananifuatilia mimi, nirudi kule waniangushe, nirudi tena nilikotoka. Nikasema sasa mimi sirudi huko, nina Yesu ndani yangu. Yesu wangu walimgombania sana kumtorosha. Waligombania Yesu wangu kumtorosha, kumpeleka kule, nikasema hapana, nimeokoka. Kwa kweli kusema ukweli, wenzetu hawajaokoka kwa kweli, yaani upagani humo. Biblia zote walinipa Biblia kuanzia ya kwanza ya pili mpaka vitabu vyote mpaka vya ndoa, lakini wokovu haumo. Nikaona wanataka kunirudisha huko. Jambo la kwanza nikashukuru hiyo. Jambo la pili nashukuru Mungu, ilikuwa sikukuu ya kina mama. Nashukuru sana Mungu ameniongezea familia, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mke wangu alimejifungua mtoto wa kike, na yeye nimemuita jina lake anaitwa Maombi, kwa sababu ni ombi la Mungu ambao mke wangu aliomba azae mtoto wa kike, na kweli Mungu amejibu maombi.
Na yeye ni mtoto wa kike anaitwa Maombi. Mungu awabariki sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa,
Wewe askofu, wewe askofu. Huyo anatuangusha huyo. Hawa alikuwa anaabudu miezi ile nyuma, maana tulikuwa tumuone.
Nakumbukia tu, nakumbukia.
Ah, unakumbukia eh? Alikuwa anawakumbushia kidogo eh. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, kwanza nina furaha kubwa sana kuweza kuwaoneni wote mliokuja humu. Hapa katikati nilikuwa sionekani sana kwa sababu unajua shetani naye huwa yuko kazini.
Nyakati.
Anakuambia hivi, anakuambia hivi. Nikasema lakini wewe shetani unaniweza kweli mimi? Basi kuanzia Jumapili nitaanza kwenda kanisani nikuone kama wewe kwamba una uwezo wa kumzidi Yesu. Na kweli ndio maana leo hii ni Jumapili ya tatu nakuja kusali. Lakini pamoja na haya, ukimya mwingine ulichangia kwa safari. Nimekuwa na safari nyingi. Nina dada yangu mmoja ni mgonjwa sana kule Nzega, na kuna mtoto wa dada yangu pia alikuwa anaumwa sana sana sana. Sasa na mimi ndio kiongozi wa familia kwa hivi sasa. Na ninyi mliomo humu wenye kuwa na watoto, nadhani mmezaa. Watoto watakapokuwa, watoto wote wanasambaa, unabakia tena wewe tu pamoja na mama. Unajua hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo sasa kinakuwa kwamba kila kimoja kinakuhusu wewe ukifanye. Hiyo na yenyewe changia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu kingine, ninamshukuru Mungu sana kwa mavuno, kwa sababu mavuno bado yanaendelea. Lakini nashukuru Mungu kwamba Mungu amenijalia nimepata mahindi na Mungu amenijalia kupata mpunga. Na hivi karibuni nitakuja kutoa sehemu ya mavuno ambayo Baba Askofu hapa mtu wa Mungu alikuwa anaisema. Kwa hiyo ni sana.